Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuelekea uchaguzi mkuu wa TFF ambao umepangwa kufanyika mwezi wa 8 pale jijini Tanga, waandishi wa habari mbalimbali za michezo wamekuwa wakiripoti mara kwa mara kuelekea uchaguzi huo, na habari nyingi zilizotanda hivi sasa ni kuhusiana na sakata zito la endorsement ambazo kila mgombea wa nafasi ya urais anatakiwa awe na endorsement zisizopungua 5, na endorsement katika nchi hii ziko 47 ambazo endorsement 46 tayari zimekwisha kwisha kwa mtu mmoja, na watu wengine wote waliochukua fomu waliobaki wamekosa endorsement. Endorsement ni mdhamini ambaye anaweza kukudhamini wewe kuelekea uchaguzi mkuu wa TFF. TFF tayari nafasi zote 46 amezichukua mtu mmoja, na ambaye anasadikika kuwa ni Rais Wallace Karia ambaye yuko madarakani hivi sasa. Wanachama 46 wote wamemdhamini yeye mtu mmoja na kupelekea watu wengine wote kukosa endorsement, hali ambayo inatishia wasiwasi wa kuelekea uchaguzi wa mtu mmoja hapo baadaye Agosti pale jijini Tanga. Patakuwa hamna haja ya uchaguzi wa TFF, uchaguzi ambao tayari umeonekana wazi mtu mmoja akienda kushinda bila kupingwa. Hapata kuwa na mpinzani yoyote kwa sababu endorsement zote amezichukua yeye peke yake. Karia alitunga sheria na kanuni ambazo zitamfeva yeye kuwa madarakani mpaka pale ambapo atachoka yeye mwenyewe. Mkumbukwe, uchaguzi wa TFF umepangwa kufanyika kwa mihula mitatu mfululizo, ambapo rais ana uwezo wa kuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 12 bila kupingwa na mtu yoyote. Kama unapata endorsement 46, nchi nzima kuna endorsement 47. Huoni ni uonevu wa hali ya juu. Kumbukwe, kuchukua fomu ya ugombea urais ni shilingi 500,000, na wapo ambao wameshachukua fomu watu zaidi ya watatu ambao wameshatoa 500,000 zao na kuzunguka mikoani na kukosa endorsement hata moja. Kila wanapoelekea wanaambiwa tayari zimekwisha kwisha, hali inayopelekea kuona ni dhulma na utapeli ambao wamefanyiwa na TFF. Wadau pamoja na viongozi ambao wamejitosa kugombea nafasi ya urais wameonekana kurudisha fomu pasi na kupata endorsement ya mtu mmoja. Hii hali inasikitisha na kuhuzunisha sana, na kuona mpira wetu unapoelekea unaelekea kubaya. Mtu anafanya madudu lakini hamna uwezo wa kumtoa madarakani. Inapaswa TFF wajichunguze na kujiangalia mara ya pili na kubadilisha kanuni haraka iwezekanavyo ili kuelekea uchaguzi mkuu wa TFF pale mwezi wa 8 jijini Tanga. Kila mtu awe na nafasi ya kugombea. Uchaguzi uwe ni wa haki, uwe ni uhuru. Rais apate challenge kutoka kwa watu wengine na sio kugombea yeye mwenyewe kama ilivyokuwa uchaguzi wa nyuma uliopita. Alikwenda kugombea bila kupingwa na alipata kura zote za ndio isipokuwa kipingamizi chochote. Ali Mayai Tembele amejitosa kwa mara nyingine tena mara baada ya kukosa katika uchaguzi ulioisha, kigezo kikiwa ni hicho hicho, kukosa endorsement, hali inayopelekea kutishia tena. Ali Mayai Tembele ameahidi kurudisha fomu siku ya leo hivyo hivyo bila kupata endorsement yoyote. Hii inaonyesha wazi ni kwamba kuna hatua nyingine amepanga kuichukua mara baada ya kukosa endorsement na kuhitaji kuelekea uchaguzi mkuu. Kuna kitu kitakuja kutokea kibaya sana ambacho kitachafua taswira ya mpira wetu wa Tanzania. Wadau na wapenzi mbalimbali na wote waliochukua fomu wameonekana kutokuridhishwa na kusema ya kuwa hawatokubali kupoteza pesa zao kwa mara nyingine tena, hivyo watachukua hatua zaidi za kisheria kuelekea uchaguzi unaokuja. Mtu anajua kabisa endorsement ni lazima ziwe 5 na endorsement 46 tayari zishachukuliwa na mtu mmoja, lakini bado wanaruhusu watu kuchukua fomu na kwenda kujisajili kwa ajili ya kugombea. Hii ni utapeli wa wazi na unaonekana ni mpango mzima wa TFF kuendelea kujilimbikizia pesa zisizokuwa za halali. Kama ndo mara yako ya kwanza kunifuatilia katika channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.